Na hatimaye waandalizi wa mashindano ya gofu nchini ya Kenya Open wamedokeza kwamba wachezaji kutoka humu nchini sasa watapata fursa ya kushiriki mashindano ya kitaifa kwa ajili ya kujipima nguvu. Waandalizi hao pia wamewahimiza Wakenya kujiunga na mchezo wa gofu.
Huku mchezaji kutoka Uswizi Sebastian Sundberg akitoa taji la Kenya Open mwaka huu baada ya kukosa kushinda mwaka jana, ilikuwa wazi kwamba kuna tofauti ya viwango kati ya wachezaji wa Kenya na wale walioalikwa katika mashindano hayo ya gofu. Dismas Indiza ndiye Mkenya ambaye aliorodheshwa wa kwanza kwenye mashindano hayo baada ya kumaliza katika nafasi ya 38, huku maswali yakiibuka kuhusu viwango vya mchezo huo nchini.
We want in the future to ensure that at least two Kenyans participate in all the Challenge Tour events. We have negotiated with Challenge Tour and they will be inviting Kenyans so that they have the international exposure.
They need to go out there and play in other courses and play in other championships so that they can get the experience.
Huku baadhi ya wachezaji kwenye mashindano hayo wakiwa na umri chini ya miaka 25 ikilinganishwa na wachezaji wa nyumbani, shirikisho la mchezo huo linatumai kukuza chipukizi watakaoshiriki mchezo huo siku za usoni.
But our professionals, in fact most of them are now seniors. So we must start from the grassroots, from our youth, and then we come up to the ranks.
We are encouraging the juniors as well to really start early. We are asking the parents, start early with the pros because the clubs have given this facility.
Kwa sasa wasimamizi wa Kenya Open wamewahimiza Wakenya kujiunga na mchezo huo na pia kujiepusha na mtazamo kwamba mchezo huo umetengewa watu wa hadhi fulani.
I think it's a wrong perception because golf is a sport like any other sport. And I think you have to create interest in wanting to play golf. It's not a joke, it's not for the faint-hearted. And I think it's the only sport in the world that you really compete against yourself.
Kenya iliwasajili wachezaji 22 kwenye mashindano hayo huku watatu wakimaliza kwenye 60 bora. Robinson Okenye, KTN Michezo.